Uwanja wenyewe ulipo wa timu ya Simba, na kama unaweza kuona kule kuna baadhi ya wachezaji bado wanaendelea na mazoezi, lakini huku nyuma yetu ndipo CEO alipo Barbara akiwa na mkandarasi wakiwa wanaendelea kukagua eneo hili la Mo Arena. Twende tukasikie maneno kule wanaoyaonga Azam Sports 1 HD. Wameamua kwamba unavyoona mashabiki ni wengi. Wanasimba wana jambo lao la kuhakikisha kwamba wanakarabati eneo lao hili. Mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, ili lote unaloliona ni eneo la Simba Sports Club, na kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kule mbele unapopaona ndipo uwanja ulipo wa Mo Arena, na tukio linaloendelea hapa basi ni ukaguzi, tukiwa na mkandarasi ambaye ameweza kugewa jukumu hili la kukarabati ile eneo. Wanasimba wameungana pamoja na CEO wao Barbara Gonzalez kuweza kujiridhisha na eneo lao ambalo litakaloenda kufanyiwa ukarabati. Mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, eneo lote unaloliona hili ni la Simba Sports Club, na huku kote mashabiki leo wametaka kuletwa katika eneo lao.
Yani mpaka mkilala wote.
Sawa.
Na unaelewa ugumu wa hii project. Ili uangalie, hii ndio beacon ya kwanza. Tunaenda kule nyosha mpaka huku, na bado inaendelea kule chini, na kule chini inapinduka. Sisi tulianza hapa, unakumbuka? Saizi tumefika hapa, tulitembea huku, tumefika hapa. Ukifika hapa saizi tunaenda moja kwa moja, inazunguka hivi, inazunguka hivi, inarudi. Na kule ukiangalia hii kwenye drawing unaona kwamba kuna watu wamejenga humu ndani, wamejenga, wamejenga, wamejenga. So zoezi la kwanza itakuwa kujenga ile ukuta ili wanasimba wajue eneo letu iko sehemu gani na kuna namna gani tunaweza kulinda eneo, ili sisi tukianza kujenga hautaki mtu avamie. Unaweza kuona kwamba mtu hana nia njema, unaanza kujenga, anaanza kuiba matofali, sijui anafanya nini. Kitu cha kwanza ilikuwa kujenga. Ndio maana tumekuja leo na architect Bwana Heron, na atakuonesha tukifika kule. Hii zoezi kwanza ni kujenga ukuta, ya pili atakuonesha zile drawings, nini na nini tunataka kufanya na tunaanza wapi, ili wanasimba unajua kwamba hii ndio sehemu ya kuanzia. Tulianza kule, tumezunguka mpaka huku. Zoezi la kwanza kujenga ile ukuta. Kikao cha bodi itakaa Ijumaa na ajenda maalum itakuwa kuangalia drawings, bodi itoe mapendekezo yao juu ya drawings na kupitisha.
Ili wanasimba uone nini kinaendelea huku. Ndio maana tulianzisha kampeni ya kwanza, unakumbuka mwezi wa 12 tumeamua tunaanza, na wanasimba walianza kujenga, walianza kuchangia. Kampeni ya pili ilikuwa nini? Nani zaidi, pamoja na partners wetu Azam TV, na bado tunaendelea kuwapiga.
Wacha
Alafu ya pili tukimaliza hii nani zaidi ni kuanza. Ndio maana tumekuja leo na waandishi wa habari ili wajue eneo ya Simba liko wapi, na tunahitaji msaada wenu. Hii ndio eneo la wanasimba na nyinyi iko chini yenu kuanza kupiga kura, kuonesha unguvu wa Simba ili tuanze. Leo tumekuja na Bwana Heron kama architect, ili nikienda kwenye kikao cha bodi tunaonesha kwamba okay, kama CEO nimeanza zile drawing, tuende wapi nao, tupate idhini yao. So ningependa tuingie saizi kwenye eneo letu, turudi kule juu ili tutoe ufafanuzi zaidi.
Naam.
Tunaweza kurudi. Kuna sehemu ya kupanda kule.
Naam, mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, kama ulivyoweza kusikia maelezo ya CEO wa Simba Barbara, lakini pia mashabiki pia wa Simba
Hujaisaidia klabu hapo.
wameweza kuwa ni wengi. Pengine
Anajua akapoteza sana.
wana Simba wanasubiri kuona nini kitaenda kufanyika mara baada ya mkandarasi kukabidhiwa eneo hili.
Maana alikuwa ameshachukua contract sasa inakuwa.
Naam.
Hii hapa hii. Hii hapa hii. Hii ni nini? Hii hapa hii.
Na mtazamaji, hapa pia kuna
Hii hapa hii.
Hii beacon, ngoja nitoe ufafanuzi.
beacon nyingine.
Hii beacon nyingine, kumbuka tulianza kule kwenye kona, tulianza hapa, tulizunguka, tulikuonesha ile sehemu ya kuanzia iko hapa.
Na mtazamaji, pengine labda tupate kidogo maneno kutoka kwa mashabiki wa Simba, wao hili tukio wamelipokeaje? Bwana, kwa majina wanaitwa nani?
Mi naitwa MC Peti, mshabiki ya Simba.
Bwana, leo hii CEO amekuja kutembelea eneo hili pengine la Simba, uwanja wenu, pengine kama wana Simba mmepokeaje ile eneo?
Tumepokea kizuri sana, na sio tu kupokea kizuri, lakini pia hii inafanya mtu ambaye uko Simba sasa ukikala unafurahia, alafu unashukuru Mungu. Pia kuna vitu mtu akikala akiamuka asubuhi anashukuru Mungu juu ya amemupa uhai, amemupa pesa, lakini kitu kingine atakao shukuru Mungu uko ndani ya Simba ambayo ina viongozi bora kama hivi. Kiongozi bora ni yule ambaye anaonyesha mikakati na mipango ya kimaendeleo juu ya timu. Ndio maana leo watu tumekuya, tumeacha makazi yetu, tumekuya hapa kwa ajili ya Le Grand Madam wetu CEO Barbara. Ni kitu nzuri sana ambayo iko nafanya hasa ya kimaendeleo hii ya tunaita miundombinu. Ni kitu ya juu. Ukiangalia matimu mengi sana kitu ambao wanashindwa, lakini sisi unaona tumeweza kuanzisha na vitu yote ambao Simba wanaanzisha batu banafuata nyuma. Kwa sisi Simba ni kama darasa, alafu watu wengine banafuatana nayo. Kwa ni kitu nzuri sana.
Asante. Bwana, ni shabiki mmoja wa Simba naye akitoa maneno yake kwamba matengenezo ya uwanja huu basi kwao ni faida kubwa, kwa sababu vilabu vingine tunaona kabisa havina.